Breaking news, taarifa mpya, Yanga usiku huu. Yanga kutinga makundi ligi ya mabingwa Afrika. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kutoka kwa mchambuzi wa masuala ya kabumbu hapa nchini Ghalib Mzinga, ambaye yeye ameuchambua mchezo wa hatua ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya wawakilishi wa Tanzania katika mashindano hayo Young Africans, ambao wanakwenda kuvana na kikosi cha Waarabu wa Sudani Al Merrikh, ambapo yeye binafsi ametoa uchambuzi akiipa Yanga nafasi kubwa kabisa ya kutinga hatua ya makundi barani Afrika. Nitakusomea kile ambacho amekiandika muda mchache uliopita Ghalib Mzinga, mchambuzi wa masuala ya kabumbu huyu kutokea ndani ya kituo cha Azam FC. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba Young Africans usiku wa kuamkia Jumamosi walikuwa katika dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, ambapo walikuwa na mchezo wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya kwanza ya awali dhidi ya Asas kutokea kule nchini Djibouti, ambapo waliingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu nzuri kabisa ya ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo wa mkondo wa kwanza. Na katika mchezo huo wa kuamkia siku ya Jumamosi, Young Africans walifanikiwa kuibuka na ushindi mzuri wa mabao 5-1, hivyo kufanya ushindi wa jumla wa Young Africans kuiondosha Asas kwa ushindi wa mabao 7-1. Sasa kufuatia matokeo hayo, Young Africans wanatarajiwa kuvaana na Al Merrikh kutokea kule nchini Sudani kati ya tarehe 15 hadi 17. Na kuelekea katika mchezo huo, mchambuzi wa masuala ya kabumbu Ghalib Mzinga yeye alikuwa na haya kusema. Nitanukuu kile ambacho amekiandika. Anasema Merrikh wana changamoto nyingi, Yanga ina nafasi kubwa makundi, ila tuweke akiba ya maneno. Anasema na waheshimu Al Merrikh SC kwa sababu ya historia yao, wasifu wao, na ni timu ambayo ukija uwanja wa kimataifa hakuna timu ya Tanzania inayogusa wasifu bora zaidi kulinganisha na Merrikh. Wana uwezo mkubwa na CAF, wana uzoefu mkubwa na michuano ya CAF kwa miaka mingi, wamekuwa wakilishi bora wa CECAFA kwenye mashindano hayo ya CAF, kwa maana yale mashindano yaliyo chini ya shirikisho la soka Afrika. Hata kubeba ubingwa wa CAF ni timu inayopendwa sana pia nchini Sudani. Ina mashabiki wa timu ambao wakati huo hakuna mazuri ya mashabiki, ilikuwa ngumu kupata alama Omduna. Mashabiki wao wana tabia ya mashabiki wa UNAF, yani kuwa na vurugu sana. Miaka kadhaa sasa wanakosa nguvu waliokuwa nayo kwa mashabiki na kuyumba kiuchumi, hali iliyopelekea kuomba msaada indirect kutoka mataikun mbalimbali. Msimu jana, kwa maana ya msimu uliopita wa CAF, walikuwa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika sambamba na timu za Esperance ya Tunisia, CR Belouizdad pamoja na Zamalek ya Misri, na hawakuweza kupenya kuelekea hatua ya robo fainali. Walikuwa na kikosi bora chenye nyota wengi kutoka Latin America, hususani nchini Brazil. Hapo walikuwa na nguvu ya Tycoon Ahmed Tata El Tazi, raia wa Saudi Arabia ambaye aliondoka mwaka huu mwanzoni. Kuondoka kwa El Tazi na hali ya kisiasa ya Sudani ilipelekea nyota wengi wa kigeni kukimbia. Nguvu imebakia kwa wazawa ambao nao sio kama hawatoshi, hapana. Kwa sasa wanacheza katika uwanja wa Huye uliopo Rwanda, wanatumia kama uwanja wao wa nyumbani. Hii iliwasaidia kuwavusha dhidi ya AS Otoho kutokea nchini DR Congo. Kituo kinachofuata ni Young Africans kutokea Tanzania. Yanga wapo kwenye fomu bora mno.
Makali waliokuwa nayo msimu jana yameendelea msimu huu. Sio wageni tena wa mashindano ya kombe la yaliyo chini ya shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF, na wanatosha kufanya jambo kwa aina ya mpinzani huyu mwenye changamoto nyingi kwenye timu yake. Kwa mizania ya kimchezo, Young Africans SC wanaingia kama favorite na Merreikh wanaingia kama underdog, ila lolote linaweza kutokea buda. Ameandika hivyo Ghalib Mzinga. Unayo maoni yako kuhusiana na hili, unaweza kutujuza kupitia comments hapo chini. Share na kulike contents mbalimbali, usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka. Lakini kama wewe ni mwanafamilia mpya ambaye bado hujajiunga na familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe